Somo letu linaitwa Tambua Nyakati ili ujue cha kufanya kwa wakati. Hii ni sehemu ya 10. Andika kweli 4 za kurejeshewa kicheko kinyakati. Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 14 hadi wa 22. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi we na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa uketi pamoja nami katika kiti cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kitabu cha Mwanzo 21 mstari wa 6. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Inua mikono yako juu. Baba Mungu uliye mtakatifu, we ni Alfa, we ni Omega. Neno lako ni kweli, neno lako ni amina. Tembea ndani ya neno hili ukiponya, ukileta uzima, ukileta afya sawa sawa na utukufu wa jina lako. Amina. Tambua nyakati ili ujue cha kufanya kwa wakati. Na msisitizo wetu upo kwenye kweli 4 za kurejeshewa kicheko kinyakati. Leo tunaangalia kanisa la Laodikia. Kanisa la Laodikia ni miongoni mwa makanisa 7 yaliyobeba nyakati 7 za kanisa. Wengi tunafahamu na wengine hatufahamu. Ziko nyakati 7 za dunia na ziko nyakati 7 za kanisa. Nyakati 7 za dunia, wakati wa kwanza ni kipindi cha usafi, kinatoka uumbaji mpaka anguko la mwanadamu. Nyakati ya pili ni nyakati ya dhamiri, inatoka anguko la mwanadamu mpaka mnara wa Babeli. Nyakati ya tatu ni nyakati ya utawala wa serikali, toka mnara wa Babeli hadi kuitwa kwa Ibrahimu. Nyakati ya nne ni nyakati ya ahadi, toka Abraham mpaka amri 10 za Mungu kwenye mlima Sinai. Na nyakati ya tano ni nyakati ya sheria, toka mlima Sinai mpaka mlima Goligota. Yesu aliposulubiwa pale kwenye mlima Goligota, ndio nyakati ile ya sheria ilipokoma. Nyakati ya sita ni nyakati ya neema, toka mlima Golgota mpaka kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kwa sasa hivi tuko nyakati ya sita ambayo ni nyakati ya neema. Lakini nyakati ya saba ni nyakati ya utawala wa Mungu. Hiyo ni nyakati ya saba, haijaja toka kurudi kwa Yesu mpaka kiti kikubwa cheupe, utakuwa ndio mwisho wa ulimwengu. Lakini katika nyakati saba za dunia, nyakati ya kwanza inawakilishwa na kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso linawakilisha wakati wa mitume. Kwa huu wakati ulikuwepo mwaka wa 33 mpaka mwaka wa 100 BK. Lakini wakati wa pili ni wakati wa kanisa la Smyrna, unawakilisha kipindi cha mateso ya kanisa kuanzia mwaka 100 mpaka mwaka 313. Lakini wakati wa tatu ni wakati wa kipindi cha upagani wa kanisa, unawakilishwa na kanisa la Pergamo, ulikuwepo mwaka 313 mpaka mwaka 590 BK. Lakini wakati wa nne ni wakati wa maovu ya kanisa, unawakilishwa na kanisa la Sardi, ulikuwepo mwaka 1500 mpaka mwaka 1700 BK. Wakati wa sita nilifundisha wiki iliyopita ni wakati wa umisheni wa kanisa. Wakati wa umisheni wa kanisa ulikuwepo mwaka 1700 mpaka mwaka 1900 BK, unawakilishwa na kanisa la Philadelphia. Wakati wa saba ndio tulionao kikanisa. Huu ni wakati wa kanisa la Laodikia, ni wakati wa uvuguvugu wa kanisa, si moto si baridi. Ulianza mwaka 1900 hadi Yesu atakaporudi mara ya pili, ndio wakati wa uvuguvugu wa kanisa utakapokuwa umefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana siku zote tunapohubiri tunasema Yesu anarudi. Kanisa hili la Laodikia kihistoria lipo katika nchi ya Uturuki, na huu mji wake unaitwa Laodikia. Mpaka sasa huu mji upo, haukaliwi na watu, kuna magofu magharibi mwa mji au magharibi mwa nchi ya Uturuki katika jimbo la Frigia. Mwanzilishi wa kanisa la Laodikia ni Mtume Filipo. Wengi wanafahamu na wengine hawajui, lakini Mtume Filipo utamsoma Yohana sura ile ya 11 mstari wa 47 mpaka wa 51, ni mtu wa Betisaida. Filipo alikuwa anazaliwa katika Betisaida katika jimbo la Galilaya nchini Uyahudi. Lakini baada ya kutokea adha na mateso ya kanisa yaliyoanzishwa na Kaisari Nero Warumi, Wayahudi ilibidi wakimbie hawa mitume. Kama nilivyoeleza siku za nyuma, mtu wa kwanza kwenda katika Asia ndogo alikuwa ni Mtakatifu Yohana ama Mtume Yohana, aliyeandika Injili ya Yohana, aliyeandika kitabu cha Ufunuo na aliyeandika nyaraka za Yohana Mtakatifu. Huyo ndiye mwanzilishi wa kanisa la Efeso. Kwa alikaa katika mji wa Efeso, kalianzisha kanisa mahali pale. Kanisa la Efeso likapata kuwepo, na ndiye mtume pekee aliyekufa kifo cha kawaida. Walijaribu kumuua ikashindikana. Kwa mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo wote waliuawa, isipokuwa Yohana Mtakatifu ndiye aliyekufa kifo cha kawaida. Walijaribu kumuua ikashindikana. Walimtupa kwenye mafuta aina ya lami inayochemka, hakufa. Kwa hiyo mwisho wake wakaenda kumtupa kwenye kisiwa cha Patmo. Kwa Patmo leo ipo katika nchi ya Ugiriki. Kwa wakati akiwa kwenye kisiwa cha Patmos ndipo akaandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwa maana yake ni kitabu ambacho amefunuliwa akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, Na kwa nini alitupwa Patmo? Patmo kilikuwa ni kama gereza la kisiwani. Kwa wanakutupa kule ili ufe. Ufe kwa njaa, ama uliwe na wanyama, lakini yeye walimtupa na bado wakaenda wakamkuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwisho wakagundua huyu hawezi kuuawa kwa risasi, kwa panga, kwa mkuki, kwa chochote. Yohana alishindikana kuuawa. Sema amina kwa Yesu. Kwa mtume Yohana ndiyo mwanzilishi wa kanisa la Efeso, na kama nilivyoeleza, Yohana ndiye aliyemchukua Bikira Mariam mama yake Yesu akakaa naye kule Efeso katika milima ya Biribiri, akamjengea nyumba na Mariam akaishi huko kipindi chake chote. Hiyo taiona Yohana sura ya 19. Yesu pale msalabani anamwambia mama, tazama mwana, na mwana tazama mama yako. Biblia inasema kuanzia hapo Yohana akamchukua Bikira Mariam wakaenda wote nyumbani kwake. Wapi? Uturuki. Bwana asifiwe sana. Kwa baadaye kazi iliendelea na Filipo akaenda maeneo yale ya Laodikia. Kwa kienda eneo la Laodikia, wale wenyeji wa mji ule walihama ule mji wakaenda kujenga kwenye mji mwingine chini yake unaitwa Pamukkale. Kwa hiyo Pamukkale pale ukifika kuna vitu viwili vikubwa. Jambo la kwanza, kuna kaburi la mtume Filipo, mpaka leo bado lipo. Kwa Filipo aliuawa kwa kusurubiwa kichwa chini miguu juu. Na yasema haya uelewe Ukristo unaoushika leo ulisababisha wengine wakafa. Kwa miongoni mwa watu wafia imani tunawaita martyrs, na mtume Filipo ni mmoja wapo. Wakati ameshakufa sasa, na alikufa mwaka wa 80 baada ya Kristo. Baadaye tunaona mtume Paulo. Kwa wasiofahamu, mtume Paulo yeye alizaliwa katika mji wa Tarso. Kwa Tarso iko Uturuki, zamani iliitwa Asia Ndogo. Kwa hiyo Tarso alizaliwa pia mwandishi wa Injili ya Luka, Luka mtakatifu dokta. Yeye alikuwa sio Myahudi, alikuwa ni Myunani. Naye alizaliwa katika mji wa Tarso. Kwa wakati mtume Paulo anaandika waraka wake kwa Wakolosai, huu mji wa Wakolosai au kanisa la Wakolosai au watu wanaoitwa Wakolosai, Kolosai ni eneo, sio kabila. Kwa wakati anaandika waraka kwa Wakolosai alikuwa analiandikia kanisa la Kolose. Kwa Kolose ni mji ambao uko Uturuki sasa, karibu na mji wa Laodikia. Kwa ukisoma waraka wa Kolosai sura ya 4 mstari wa 12 na wa 18 mpaka wa 18, Mtume Paulo anataja kanisa la Kolosai na anataja kanisa la Laodikia. Anasema waraka niliowaandikia nyinyi wa Kolosai muupeleke wakausome na watu wa kanisa la Laodikia ama wa Laodikia. Kwa hapa ametaja Laodikia mara 4. Kwa nimefika hili eneo na mwakani mwezi wa 10 mwaka 2026 kama Bwana Yesu hajarudi, tutatembelea hili kanisa la Laodikia na makanisa yote 7 yaliyoandikwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana, sura ile ya pili na sura ya 3. Bwana asifiwe. Kwa zamani zile waliishi Wayahudi sana maeneo haya. Ukisoma Biblia utagundua sana, lakini mpaka Mtume Paulo anaandika walikuwepo zaidi ya Wayahudi 50,000 katika ule mji, katika nchi ya Uturuki, eneo la Hierapolis. Sasa kwenye Kiswahili humu ndani hawajaandika Hierapolis, lakini wameandika Yalepo. Bwana asifiwe. Kwenye Wafilipi hiyo sura ya 4 utaona huo mji na utaja, Paulo anautaja ni kwa sababu ulikuwepo. Bwana asifiwe. Kwa wengine ambao mnataka kujua habari ya Mtume Filipo, utaisoma Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 15, pale kwenye ziwa Galilaya kwenye muujiza wa mikate mitano na samaki wawili, utamuona Filipo mtume anatajwa. Hilo eneo kwa sasa lipo Uyahudi, panaitwa Tabga. Kwa tutatembelea pia na hilo eneo kama Bwana Mungu aishivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa kanisa la Laodikia lilikuwa na kanisa, lilikuwa ni kanisa ambalo si moto wala si baridi. Na Bwana aliliambia, unajua kutapikwa unaweza usijue maana yake mpaka ufike Laodikia. Mji ule wa Laodikia ni mkubwa sana, lakini hakuna mtu hata anayeishi, kwa sababu Bwana anasema, analiambia kanisa, nitakutapika utoke kwenye kinywa changu. Kwa maana yake hautatajwa tena. Yamebaki magofu ya kanisa, yamebaki magofu ya miji ilivyokuwa imejengwa zamani, yanadondokeana. Hoja yangu ya msingi ninawakumbusha kwa wale ambao wanahitaji kutembelea Israeli, Misri, Jordani na Uturuki, gharama yake ni $4,000. Safari hii inachukua siku 14. Watu wengi wameenda Israeli lakini hawajaenda Uturuki. Wengi hawakujua kama historia ya kanisa ipo kule. Unaposoma hizi nyaraka zote karibu za Paulo ziliandikiwa kule, na nyingine aliandika akiwa Rumi. Lakini nimesema Uturuki kuna vitu vya msingi sana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 8 unaona habari ya safina ya Nuhu ikitua kwenye mlima Ararat. Kwa ukisoma kwa haraka haraka bila kutafiti utasoma na safina ya Nuhu ikatua kwenye mlima Ararat basi. Lakini mlima Ararat uko Uturuki, na mabaki ya safina hili yapo. Kwa safina ya Nuhu ipo mabaki yake kwenye mlima ule Ararat ambao upo katika nchi ya Uturuki. Lakini kitu kingine ambacho kiko Uturuki ni fimbo ya Musa iliyogawanya maji ya bahari ya Shamu, Kutoka sura ya 14 iko Uturuki. Lakini kitu kingine ambacho kiko Uturuki ni upanga wa Daudi, yani upanga wa Goliati. Wengi mnafahamu wakati wa vita ya Daudi na Goliati, Samueli wa kwanza sura ile ya 17, Daudi anampiga Goliati, akachukua lile fumo. Kwa lile fumo liko Uturuki. Lakini kitu kingine cha kilichoko Uturuki ni kichwa cha Yohana Mbatizaji. Wengi mnafahamu Yohana Mbatizaji hakufa kifo cha kawaida, aliuawa na Herode, akakata kichwa akampa binti yake zawadi, kilikaushwa kile. Kiko katika nchi ya Uturuki. Lakini ndani ya ile makumbusho ya taifa ya Uturuki kuna mkono wa Yohana ulikatwa ukamea mwingine. Kwa ambacho nataka nikueleze ni kwamba wakati mwingine unaweza usijue sana vitu hivi vilikwendaje Uturuki. Vilibebwa na Kaisari aitwaye Konstantino wa Rumi mwaka 313. Yeye alipoamua kutoka kwenye dini yake ya kipagani na akaamua kuwa Mkristo. Kwa yeye ndiye aliyetangaza Ukristo ni dini ya serikali yake. Kwa kuanzia hapo mateso ya kanisa yakakoma, ndipo yakaanza kujengwa makanisa makubwa, kwa sababu Kaisari mwenyewe alisimamia hayo maeneo. Kwa wasiojua Kaisari ni nani, Kaisari ni mfalme, ni kama vile rais wa nchi. Kwa hiyo ndiyo aliyesimamia ujenzi wa makanisa makubwa ya Roman Catholic. Kwa popote ambapo palikuwa na kitu cha kihistoria, alihakikisha anaweka makanisa au anaweka kanisa. Kwa hata ukienda Bethlehem, Yesu alipozaliwa amejenga kanisa. Ukienda Nazareth kuna makanisa mawili. Kuna kanisa ambalo Yesu alikuwa anafanya kazi ya useremala, alijenga Kaisari. Lakini kuna kanisa la Bikira Mariam ambako linasema ni kanisa la Annunciation, ambako Mariam alitokewa na malaika. Anaambiwa atabeba mimba. Mahali alipokuwa amesimama pale wamejenga kanisa. Aliyejenga Kaisari. Kwa nimewaeleza na naeleza tena kwamba Wayahudi wao wana dini yao. Kwa habari ya Ukristo hawakuwa na mpango nao. Kwa lakini pia ufahamu, wakati Yesu anazaliwa, watawala wa dunia walikuwa ni Warumi, Roman Empire. Ndio maana unamuona Kaisari Augustus ndiye aliyeagiza watu wahesabiwe. Ni Kaisari Warumi ndiye aliyekuwa anatawala. Watu wakaenda kuhesabiwa na Yesu, Mariam na Yusufu wakaenda kuhesabiwa wapi? Bethlehem. Historia ya kanisa lazima uitafute kwa kufika kwenye maeneo halisia yapo yametunzwa. Bwana asifiwe. Kuna eneo hili la kanisa la Laodikia lipo. Kwa once itakapokuwa tumeenda kwenye maeneo haya, najaribu kupanua mada kwenye kichwa. Kuna mtu mwingine anafikiria hivyo vitu vimeendaje Uturuki, kwa sababu anaona Uturuki leo ni nchi ya Kiislamu. Kabla ya Uislamu Kristo alikuwepo. Kwa Wayahudi kama Wayahudi wana dini yao. Wao wanaamini nabii wao ni Musa na wanamsubiri Masihi wao aje, sio Yesu aliyekuja. Ndio maana Biblia inasema atakapokuja ndipo watakapojua yule waliyemchoma ndiye. Kwa mara nyingi tunaenda Israeli hatukutani na Wakristo sana, ni mmoja mmoja. Lakini kundi la pili la Wayahudi ni wale wanaoamini katika Yethro. Wengi mnafahamu Yethro yuko Kutoka sura ya 18, kuhani wa Midiani. Midiani ni mwana wa Ibrahimu aliyemzaa kwa mwanamke anaitwa Ketula. Kuna wale ni wana wa Ibrahimu ndio waliokaa kwenye mlima Sinai kule juu. Tutakapokwenda tutaupanda ule mlima Sinai, tutaiona Midiani iko kule juu, na tutafika kwenye kilele ambacho Musa alipokea amri 10 za Mungu, na huko huko ndiko Horebu ambako mtumishi wa Mungu Elia Mtishbi alifanya maombi ya siku 40, Wafalme wa Kwanza sura 19. Kwa hiyo mimi kwangu ninashukuru Mungu nimetembelea maeneo haya. Kwa ninapoeleza kidogo nataka kukutia motisha kwamba anza kujiandaa ili mwakani tuweze kwenda huko. Usisome Biblia kwa macho tu, soma kwa kuona. Bwana asifiwe. Tuendelee sasa. Ili Mungu akufanyie kicheko, ziko kweli nne. Kweli ya kwanza, Ufunuo 3:14. Nasoma andiko ili nikutajie hiyo kweli. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiye anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Andika kweli ya kwanza. Ukitaka Mungu akufanyie kicheko, lazima uwe shahidi mwaminifu na wa kweli, sawa sawa na Ufunuo 3:14. Kwa Bwana Yesu anajitambulisha kwenye kanisa hili kwamba mimi ni shahidi mwaminifu. Maana yake mtu aliye na Yesu Kristo kwenye maisha yake lazima abebe chapa za Kristo kwenye maisha yake. Kwa kama Yesu ni mwaminifu, lazima na wewe uwe mwaminifu, kwa sababu kuishi kwetu ni Kristo. Hatuishi kwa mfumo wa maisha yetu, tunaishi kwa mfumo wa maisha ya Kristo. Naomba uandike. Kwa unapoitwa Mkristo, ishi kama Kristo, usiishi unavyotaka. Kwa Yesu anasema mimi ni shahidi mwaminifu. Maana yake shahidi ni mtu anayeshuhudia. Kwa wewe unapofanywa shahidi, maana yake unatestify Ukristo ama neno la Mungu kwenye maisha yako. Kwa Mkristo hapaswi kuishi holela, kwamba unaamka unapanga unavyopanga. Hapana, tembea na kanuni za kimungu. Uaminifu ni tunda la Roho. Kwa yoyote aliye na Roho Mtakatifu lazima awe shahidi mwaminifu. Shahidi mwaminifu yuko tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Haikani imani, anailinda imani. Kwa ili Mungu akufanyie kicheko, Lazima uitetee imani na uilinde imani, shahidi mwaminifu. Lakini lazima ndiyo yako na iwe ndiyo na hapana iwe hapana. Kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 8 hadi wa 22. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, katika nchi isiyo yake, akakaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimuhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Kwa ukisoma hapo unaona Sara na Ibrahimu, Bwana aliwafanyia kicheko walipokubali kuwa waaminifu, wakaisubiria ile ahadi ya Mungu kwa imani, na Bwana akawafanyia kicheko. Tumesoma Mwanzo sura ile ya 21 mstari wa 6, Sara anasema Bwana amenifanyia kicheko. Kwa msingi wa kupokea kicheko anaupata kutokana na uaminifu. Ukienda Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa 18, unaona Bwana anamwambia Ibrahim amtoe Isaka kuwa sadaka, mtoto aliyemsubiria miaka 25. Sasa Mungu anamtaka awe sadaka. Kwa bila Ibrahimu kuwa shahidi mwaminifu na mkweli, asingempeleka Isaka kwenye mlima Moria kwenda kumtoa kuwa sadaka. Hiyo ni Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa 18. Mlima Moria leo upo katika Israeli. Na kwenye mlima Moria ukienda Israeli kumejengwa, kabla ya haya majengo yaliyopo kulikuwa kumejengwa hekalu la Suleimani. Ukisoma kwenye Biblia utaona kwenye mlima Moria ndipo ulipokuwa uwanja wa kupuria wa Arauna Myebusi. Arauna Myebusi. Kwa mji wa Yerusalemu walikaa Wayebusi. Narudia tena, kwenye nchi ya Israeli kabla Musa na wenzake wajarudi Israeli, ile nchi ilikuwa na wenyeji makabila 7 yenye nguvu, mojawapo ni Wayebusi. Kwa kipindi Daudi anajenga, Sulemani anajenga, Daudi alikuwa amenunua uwanja kwenye mlima Moria, akaweka madhabahu kwa ajili ya nani? Ya Isaka, kumtoa kuwa sadaka. Kwa hii madhabahu baadaye ya kufa Ibrahimu, baadaye wamekuja kuzaliwa sasa waliofuata. Tunaona Daudi ananunua ili eneo tena kwa Wayebusi. Ukisoma maeneo ambayo Ibrahimu alinunua, alinunua Hebron kwa ajili ya kumzika Sara mke wake, mnakumbuka. Leo ukienda Hebron kuna kaburi la Ibrahimu, kuna kaburi la Isaka, kuna kaburi la Yakobo, kuna kaburi la Sara. Makaburi yale ya wazee yako Hebron. Hata kaburi la Yusufu liko Hebron. Bwana asifiwe. Kwa sababu Ibrahimu alipanunua. Kwa leo ukienda Hebron pako mikononi mwa Wapalestina. Lakini yalikuwa ni maeneo ya Ibrahimu haya. Kwa hiyo hapa kwenye mlima ninafafanua mlima kwa sababu nimeutaja. Anaambiwa nenda kamtoe mwanao wa pekee. Kwa sababu ya uaminifu wa Ibrahimu. Anambeba Isaka, anampeleka kwenye madhabahu. Isaka anamuuliza, baba, kuni zipo, moto upo, kisu kipo, yuko wapi mwana kondoo wa sadaka? Baba yake anamwambia, mwanangu, Mungu atajipatia. Walipofika kwenye mlima Moria, akamfunga kamba, akamlaza kwenye madhabahu. Sasa ile madhabahu ya Ibrahim Ndipo lilipokuja kujengwa hekalu la Sulemani. Pale unapopasoma kwenye Biblia panaitwa patakatifu pa patakatifu, ni kwenye madhabahu aliyojenga Ibrahim kumlaza Isaka. Wengi mnafahamu hekalu aliyojenga Sulemani ilikuwa na sehemu kubwa tatu. Kulikuwepo na ukumbi wa Sulemani, kulikuwepo patakatifu na kulikuwepo patakatifu pa patakatifu. Hapo ndio kwenye madhabahu. Kuhani aliingia mara moja kwa mwaka. Leo kienda Israeli pale hekalu la Sulemani lilibomolewa, halipo. Kumejengwa vitu viwili. Cha kwanza ni Dome of the Rock, Kaba ya mwamba. Maana yake Waislamu na Wayahudi na Wakristo wote wanaamini katika Ibrahimu. Baba wa imani wa dini hizi tatu ni Ibrahimu. Kwa hata hao wana wa Ishmaeli wanaabudu katika Ibrahimu, kwa sababu Ishmaeli alienda mpaka Maka. Kwa kifuatilia habari ya Aji na Ishmaeli, walienda wapi kuishi wapi? Ni Madina. Tunapokwenda huko siku za mwisho, kutakuwepo na dini moja inaitwa Krislamu, ambayo inaunganisha Wakristo, Wayahudi na Waislamu. Watasali kwenye jengo moja. Kwa jengo la kwanza limeshajengwa Abu Dhabi, hapa Dubai hapa. Jengo la pili liko Ujerumani la Kiislamu. Jengo la tatu liko Ujerumani la Kiislamu. Kwa haya mambo ya tutafika mwisho, Yesu akishakuja kulinyakua kanisa, maandalizi ya siku za mwisho ndiyo haya. Wale ambao mnafikiri bado mpo, tupo kidogo my friend. Yesu anasema myaonapo haya changamka. Kwa itafika sehemu utahubiri Ukristo kama Ukristo. Kwa hiyo Wayahudi, Wakristo na Waislamu watasali kwenye jengo hili moja. Kuna kanisa hapo hapo, kuna sinagogi na kuna msikiti. Wote ni wana wa Ibrahim, inaitwa Abrahamic family. Wana wa Ibrahimu, familia ya Ibrahimu. Sasa wewe unayekaa kicheki bobubobu, mbinguni uingie. Kaa ukiwa unajiandaa kwamba Yesu anarudi. Kama maandalizi yanafanywa, wewe unakataaje kujiandaa? Lazima kila Mkristo ukae kwa uaminifu kwamba Yesu anaporudi akukute umefua nguo zako. Lakini ukiendelea kuwa vuguvugu, Mungu anakutapika. Ndio maana nimesema jambo la kwanza, lazima uwe mwaminifu na mkweli. Uwe mataya, uko tayari kuifia imani. Kwa sababu dunia inavyokwenda si ndivyo tunavyokwenda. Kwa sababu dunia inamsubiri mfalme wa amani wao aje. Kwa kienda kwenye baraza la Ulaya, kuna kiti kimoja hajakaa mtu, anamsubiri mfalme wa amani aje. Na ukiwauliza wanamsubiri namba 666. Wewe ndio hujui. Kaangalie jengo la Umoja wa Ulaya, wameweka nembo ya Babeli, ile Babylon ya kale. Kaangalie wanyama walioweka pale nje. Kasome kitabu cha Ufunuo utaelewa. Naongea na Mkristo anayetaka kwenda mbinguni. Kwa kama wao wamekuwa waaminifu, kiti cha namba 666 hawajaweka mtu, wewe unawezaje kusurvive bila kujiandaa my friend? Na wao wanafahamu mpinga Kristo ni yule ajifanyaye kuwa Kristo wakati sio Kristo. Kwa wakati dunia inachanganyikiwa, inavurugika, wao wanajiandaa kumpokea Bwana wao wa amani. Someni vitabu wana wa Mungu tumewaandikieni. Sikwambii ili kutaharakisha, nakwambia ili kuelewesha. Hutauza, hutanunua mpaka uwe na chapa ya mnyama. Utaikataaje? Zamani akina Mzee Kurora alipokuwa anahubiri kwamba itafika sehemu utakuwa unaenda na kadi, unaenda benki kuchukua hela, tulikuwa tunacheka. Ambia mzee naye bwana, leo uko hapa uhitaji kubeba hela kwenye mfuko, unaibeba kwenye simu. Unanunua, unalipa, lipa namba. Yote hayo ni maandalizi ya kwenda huko. Kwa itafika sehemu tunaenda kutembea cashless. Tutakuwa na serikali moja dunia nzima. Tutakuwa na kiongozi mmoja dunia nzima. Lakini hapa anaongea na kanisa. Kuna mwingine anasema haiwezekani tukatawaliwa tena. Dunia imewahi kutawaliwa, wala sio Roman Empire tu. Wayunani wametawala dunia, si ndio? Halo. Kwani hapa tukutawaliwa na Uingereza?
Hatukutawaliwa na Ujerumani, hatukutawaliwa na Waarabu. Ndivyo itakavyorudi. Hizi falme unazoziona zitaanguka. Watawala watapoteza mamlaka yao kwa sababu ya mambo kadha wa kadha, wataondolewa. Kwa sauti ni moja ya United Nations, wataweka kiongozi mmoja anakuja kusimama kutawala dunia. Bwana asifiwe. Kwa unaposoma Ufunuo utamuona mpinga Kristo, utamuona nabii wa uongo. Si unaona watu wawili hao wanafanya kazi pamoja. Kuna mpinga Kristo ajifanyaye Kristo, huyu anakuja kama mfalme wa amani. Nabii wa uongo anakuja kwa mambo ya kiroho. Ndio maana unaona anaandaliwa madhabahu. Kuna madhabahu hii itakuwa na kiongozi wa dini, lakini lazima aje na mfalme anayetawala serikali. Kwa Biblia inasema uwe shahidi mwaminifu na wa kweli. Twende kweli ya pili. Kweli ya pili, ili Mungu akufanyie kicheko, usitumainie akili zako katika kujikwamua kiuchumi, bali mtumaini Bwana ili akurudishie mafanikio yako ya kiuchumi kinyakati. Ili Mungu akufanyie kicheko kiuchumi, usitumainie akili zako katika kujikwamua kiuchumi, bali mtumaini Bwana ili akurudishie mafanikio yako ya kiuchumi kinyakati kwa kuvibarikia vyanzo vya mapato yako. Ufunuo 3:17. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Bwana asifiwe. Kwa Bwana analiambia kanisa la Laodikia, lilifika sehemu likaanza kujivuna, linajiona kwamba ni kanisa tajiri, halimuhitaji Mungu kwenye utajiri wake. Ufunuo 3:17. Bwana analiambia kanisa la Laodikia, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu. Maana yake liliua mambo ya kiroho ndani ya uchumi wake, likakataa Mungu kuwa kiongozi wa uchumi wa kanisa lile la Laodikia. Watu hawa wakawa na kiburi, watu hawa wakawa na majivuno, Bwana akawatapika, leo hawapo. Sasa baba, mama, katika mafanikio yako, ili Bwana akufanikishe, ili Bwana akufanyie kicheko, lazima umtumainie Bwana, usitumainie akili zako mwenyewe. Watu wengi wanapopoteza uchumi, wanapoteza na ibada, wanapoteza na furaha, wanapoteza na amani. Kuna watu leo hawaendi ibadani, anasema kwa sababu hana fedha. Hawezi kwenda ibadani kwa sababu hana furaha. Sasa ili Bwana akurejeshee furaha, anza kumtumainia Bwana katika kile ukifanyacho. Mwambie we Bwana ndiye Bwana. Usijivunie utajiri wako, usijivunie utajiri wako, usijivunie utajiri wako. Narudia Kiswahili, usijivunie utajiri wako, bali mtumaini Bwana katika kila jambo. Ndio maana lile kanisa analiambia lazima uangalie. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari 25 hadi 27, Bwana anasema nitakurejeshea miaka yako iliyoliwa. Kuna watu mna miaka iliyoliwa. Hawa nzige walikuwa wanakula nyakati, walikuwa wanakula miaka. Kuna watu mna maisha hayana uchumi, una umri hauna uchumi kwa sababu miaka yake imeliwa. Kama miaka ya mtu ikiliwa, maana yake nyakati zake za kufanikiwa zimeliwa. Kama miaka ikiliwa, maisha yake yatakuwa ukiwa na utupu. Tunasoma kwenye Biblia wana wa Israeli kwa muda wa miaka 70, miaka yao ililiwa na Babeli. Yerusalemu na miji yake, Biblia inasema ilikaa ukiwa kwa sababu miaka yao ililiwa. Bwana analiambia kanisa, taifa la Israeli, anasema mtakwenda uhamishoni Babeli miaka 70, miaka ya ukiwa, miaka ya njaa, miaka ya taabu, Miaka ya mahangaiko. Na wewe angalia tangu uzaliwe una miaka mingapi na una nini? Kama maisha yako umri unaongezeka, mali haiongezeki, anza kuombea miaka yako, kwa sababu Mungu anataka kufanikiwa kwako kwende na miaka yako. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kuna mtu hajasikia. Umri wako unatakiwa kwenda na mafanikio. Kama umri wako unaongezeka, mafanikio yanashuka, anza kuombea miaka yako. Narudia Kiswahili, anza kuombea miaka yako. Naongea na wewe, ombea miaka yako, mafanikio yako yaende na umri wako, ili uwe na uzee mwema uliojaa baraka na fedha na utajiri. Lakini kama una miaka 24, 21, miaka 25, miaka 30, hujaanza maisha, fahamu miaka yako imeliwa. Bwana anasema Yoeli 2 mstari wa 25 hadi 27, nitakurejeshea miaka yako iliyoliwa. Kwa Bwana anafanya restoration, anarejesha miaka iliyoliwa. Kwa wewe utahangaika kuombea si miradi, kuombea biashara, si kuombea nini, ukasahau kuombea miaka umeliwa. Wengi tuna miaka mirefu, hatuna mali. Tangu uzaliwe sasa una mwaka wa 50, una nini? Mwaka wa 50 bado uko nyumba ya kupanga, ni shida. Miaka 40 uko nyumba ya kupanga, ni shida. Miaka 30 bado hujui unakoelekea, hiyo ni shida. Leo natangaza ili Bwana akurejeshe kicheko, ombea miaka yake iliyoliwa. Mwambie Bwana, nirejeshe miaka yangu, nirejeshe miaka yangu. Yoeli 2:25 mpaka 27, zingatia. Nitakurejeshea miaka. Najua unaombea biashara, uombei miaka. Ndio maana mwingine anasikiliza anielewi. Uchumi, andika, hauko kwenye vitu, upo kwenye nyakati. Narudia, uchumi hauko kwenye materials, uko kwenye nyakati. Bwana aliumba nyakati, na ndani ya nyakati akamweka mwanadamu aishi kinyakati. Ndani ya nyakati akamwekea kila kitu. Ndio maana ukisoma Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 6, Biblia inasema kwa kila jambo lina wakati wake. Kwa kama hujui huu ni wakati wa nini, hutajua cha kufanya. Na ndio maana watu wengi hawajui wakati wao ni upi. Wakati wa kupanda yeye anataka kusanye, wakati wa kuvuna yeye anataka apande. Anapishana na nyakati za Mungu, matokeo yake anakula zero. Wakati wa kuweka akiba mwingine ndiye anakula. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 9, tambua nyakati. Kwa kila jambo kuna wakati wake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kukusanya, kuna wakati wa kutawanya. Kila mtu ajue cha kufanya kwa wakati. Sasa hapa ninataka niongelee wewe uliye na miaka isiyokuwa na kitu, maana yake nyakati zako zimeliwa. Inawezekana wakati wa kulima wewe ulienda kucheza mpira, wakati wa kufanya biashara wewe ulienda shule, wakati wa kujenga wewe ulienda kupanga. Bwana anaweza akaleta fedha za kujenga, wewe ukasema nitajenga kesho, ngoja niende kukaa hapa Mikocheni. Unakaa kwenye nyumba ya shirika wakati una nyumba yako. Baada ya miaka 60 kishoka na gari ya serikali wanachukua. Tambua nyakati, tambua wakati. Yoeli 2:25 hadi 27 anasema miaka yake imeliwa. Walikula kwa kuzubaisha. Kwa maendeleo yako na mafanikio yako yapo kinyakati. Kanisa hili tulianzia kwenye kumbi, tukatambua miaka ya kukaa kwenye kumbi. Kwa ulipofika mwaka wa kutoka kwenye kumbi za kupanga, tukaja kwetu. Lakini tungetetemeka, tungeendelea kuwepo kule barabarani. Watu wengi wanaogopa kwenda kujenga nje ya mji. Nje ya mji kuna viwanja bei rahisi. Anataka akae Mwananyamala, Kinondoni, na hela yenyewe ya kustaafu. Hela ya kustaafia sio ya kujengea, ni ya kutunza uzeeni. Hela ya kustaafu sio ya kufanyia biashara, ni ya kutunza uzeeni.
Kwa kama biashara, fanya sasa wakati unafanya kazi. Yakobo wakati anachunga wale wanyama wa Labani, pembeni alikuwa na zizi lake. Kama kazini kwa serikali unakwenda saa 2 unaondoka saa 11, kuanzia saa 11 mpaka saa 6 usiku unafanya shughuli gani? Kwa unakuta mtu huyo ananunua mboga, ananunua chakula, ananunua mchicha, kila kitu ni cha kununua, kamshahara kale kale pamoja. Kwa ni lazima Mkristo usile chakula cha uvivu, bali hakikisha unakomboa wakati, maana ukichezea muda wako umechezea uchumi wako. Kwa kitu kimoja wapo kinachowanyima watu wengi kicheko ni uchumi. Kwenye mifuko yetu tuna bila bila. Huna uhakika hata wakula, huna uhakika wa kusomesha. Hali imekuwa ni mbaya. Kwa nini? Kwa sababu hatujaombea nyakati, hatujaombea miaka. Sasa usianze kuombea miaka wakati unalala kwenye miaka. Kama uchumi wako umeliwa ndani ya miaka, hakuna utakachofanya ndani ya mwaka. Leo tunaingia mwezi wa 12, nionyeshe kazi uliyofanya toka Januari mpaka sasa. Una akiba kiasi gani? Kwa kama mwaka unapita unajifunga, hatuna akiba, hatuwezi kufurahi. Biblia inasema Mungu awapaye chakula, awapaye mbegu, atawapa na chakula. Kwenye mbegu kuna chakula, maana yake kuna na akiba. Lakini kama tunapata kipato chakula tu, bado hatujatoka wanangu. Kila mtu lazima aombe Mungu ampe mbegu, imzalie chakula, imzalie na mbegu. Wakulima mnafahamu, ukilima mahindi, katikati ya mahindi kuna mbegu. Lakini ukiona umevuna mahindi yako, maharage yako, umekula yote yameisha, unasubiri mwakani kwenda kununua mbegu, bado hujalima. Kwa ni lazima Mkristo uangalie kinachokula akiba yako. Kuna miaka ya mtu inaweza kuliwa, umri unaenda, walikuandikia hamna kitu. Kwa matokeo yake utapoteza kicheko. Ili Mungu akufanyie kicheko, omba Mungu afufue kazi yako unayoifanya kinyakati, ili kazi yako isizae kufa kufa na mapooza. Ufunuo 3:18-19. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Bwana asifiwe sana. Bwana anasema nakupa shauri ukanunue. Maana yake kama kuna kununua, kuna na kuuza. Kwa Bwana analipa ushauri kanisa la Laodikia lijue namna ya kuunganisha toba yao kinyakati wanapopitia hali ya mkwamo wa kiuchumi. Anasema mtubu, mkisha mtubu mje mnunue, mje muuze. Kwa maana yake baada ya kuokoka ukampokea Yesu ukatubu, Bwana anasema anakurejeshea nyakati za kuburudika, sio nyakati za kuteseka. Matendo ya Mitume 3:19 hadi 21, nyakati za kuburudika. Lakini kama una mateso, kama una mahangaiko na umeokoka, umeendelea na mahangaiko, leo Bwana ananiambia amekuandalia nyakati za kuburudika baada ya kutubu. Lakini kama ndani ya maisha yako hakuna burudiko, tafuta burudiko. Matendo ya Mitume 3:19 hadi 21, nyakati za kuburudika. Ndio maana nasema uwe na bidii ukatubu, ili Mungu afufue kazi yako. Lazima uelewe haya mambo. Kitabu cha Habakuki 3:1-2 anasema, e Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Ili Bwana akufanyie kicheko, omba Bwana afufue kazi yako katikati ya miaka. Bwana anakwenda kufufua leo. Lazima tumuombe, tumwambie Bwana fufua, Bwana fufua, Bwana fufua, Bwana fufua, Bwana fufua, na Mungu atafufua. Hayo maombi aliyaomba Yabes ya ufufuo wa kazi.
Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10, alikataa huzuni akaomba ufufuo. Ili Mungu akufanyie kicheko. Tambua nyakati za kutoa sadaka ili uzitoe kwa wakati. Ufunuo 3:20. Maana tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, yeye pamoja nami. Anasema tazama nasimama mlangoni. Nani? Yesu. Kwa Yesu Kristo, Yohana 3:16 ni sadaka iliyosimama mlangoni. Kwa sadaka yako unapoitoa lazima uzingatie wakati wa kuitoa sadaka. Sadaka inasimama kwenye lango la mbingu kunena kinyakati, endapo mtoa sadaka atatoa sadaka kwa wakati. Kwa hapa hoja sio sadaka, hoja wakati wa kutoa sadaka. Hapa msisitizo sio sadaka, wakati wa kutoa sadaka. Kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 10. Bwana anasema zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mmepata mishahara mnaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Mmepanda mbegu nyingi, manake mmewekeza kwenye miradi mbalimbali, lakini hampati faida. Mnapata mishahara mnatia kwenye mifuko iliyotoboka. Hana maana mifuko hii, maana yake ulaji wako na kipato chako haviendani. Kamshahara kakiingia, unabaki napiga miayo. Mungu anasema zitafakarini njia zenu. Kila mnachofanya kinakosa wakati. Kwa anawaambia, je, ndio wakati wa kila mtu kukimbilia nyumbani kwake na kuacha nyumba yangu katika hali ya kuharibika? Hiyo ni Hagai sura ya kwanza. Shida haikuwa kwenye kutoa sadaka, bali ilikuwa ni lini watoe sadaka. Lini watoe sadaka? Usipotambua wakati wa kutoa sadaka, utapishana na Mungu kwa wakati. Ukipishana na Mungu kinyakati, maana yake utapishana kusudi ya Mungu kiwakati. Ukisoma kitabu cha Yoeli 1:13 mpaka 20, anasema lieni mkaomboleze enyi wahudumu wa madhabahuni. Wahudumu wa madhabahuni maana yake ni watu wale ambao tunategemea madhabahu iwe na sauti kwenye maisha yetu. Anasema mlie na muomboleze. Kwa nini? Anasema sadaka imezuiwa. Kwa wewe sio wa kwanza, shetani anazuia. Na kwa sababu mtu wa Mungu akizuiwa kutoa sadaka, maanake amezuiwa kusudio la Mungu la kumfanikisha, kwa sababu mafanikio yamefungwa kwenye sadaka. Halo, maadamu ukunizuilia sadaka, kukubariki nitakubariki. Hiyo ni Mwanzo 22. Anaambiwa Ibrahim, maadamu hukunizuilia. Kwa Yoeli 1:13 hadi 20 anasema mulie enyi wahudumu wa madhabahuni, sadaka na vinywaji vimezuiwa. Anayezuiwa mtoa sadaka asilete sadaka. Kuswara sio sadaka. Umeitoa lini na saa ngapi? Ndio wakati wa kutoa sadaka hiyo. Chanzo cha huzuni ni zuio lililowekwa kwa watu wa Mungu kutoa sadaka za Mungu. Tazama nasimama mlangoni, weka malimbuko kwenye mlango wako wa uchumi mwanzo wa mwaka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 15 hadi 22 unamuona Nuhu. Haleluya. Wakati ametoka kwenye dhahama, ametoka kwenye shida ya gharika, mifumo yote ya kiuchumi imevurugika. Aliyokuwa anawafahamu wameenda na maji, wamekufa, viwanda vimeondoka, kila kitu ni kipya. Anasema Mungu naanza. Jambo la kwanza alilolifanya Nuhu, hakuanza kulima, hakuanza kufuga, hakuanza biashara, alianza kuweka malimbuko. Malimbuko yanafungua new season. Malimbuko yanafungua msimu mpya.
Malimbuko yakiwekwa langoni yanakufungulia daraja jipya. Kwa kama Mungu unataka akufanyie kicheko, muige Nuhu.